Anza kuona kile ambacho ni kilio cha muda mrefu cha wanamichezo, serikali kuweka macho yake katika ile namna ya moja kwa moja kwenye masuala haya ambayo naamini kwa siku za hivi karibuni na siku zijazo tunaweza tukaanza kunufaika na tamko kama haya ambayo anatoa leo Rais Samia.
Ya kwangu mimi binafsi kitu ambacho kimenifariji kwenye hii kauli ni huku kuchagua pia kuwagusa moja kwa moja wanawake ama malkia wetu wa nguvu. Nafikiri ndio kitu ambacho binafsi kwangu kimekuwa kimenigusa, kwa sababu binafsi nishawahi kuzungumza hapa kwa namna ambavyo effort iliyowekwa kwenye timu zetu za taifa za soka kwa upande wa wanaume. Nilikuwa na imani kabisa pengine nusu tu ya ile effort kama itawekwa kwa upande wa timu zetu za taifa za soka kwa upande wa wanawake, na imani kabisa kuna uwezekano mkubwa sana kikafanyika kitu kikubwa, kwa sababu tayari tunaona timu za taifa za wanawake kuanzia timu za vijana mpaka ile timu yetu ya wakubwa kwa maana ya Twiga Stars tayari zimeonyesha mwanga, japokuwa ukiangalia hakuna nguvu kubwa sana iliyowekwa upande huo.
Yasinia.
Kwa hiyo imani yangu ni kwamba kupitia hili uwepo wa malkia wa nguvu kwenye majukumu makubwa ya kinchi, na tayari amechagua kutoa kipaumbele katika hilo, na imani kabisa kwamba inawezekana tukapata mwelekeo mzuri sana, kwa sababu siku zote serikali naweza kusema ndio wadau wakuu hata katika hii sekta ya michezo, wao wanapaswa kuwa namba moja katika kutoa dira wapi tunatakiwa tuelekee, na wao tuone mkono wao unagusa sehemu gani na unasaidia katika eneo lipi. Kwa hiyo binafsi na imani ni kauli ya kuendelea kufufua matumaini ambayo tayari yapo, na nadhani kauli hii inazidi kuongeza nguvu na kuongeza zile nyoyo za matumaini kwamba tupo, kuna mahala tunaweza tukasogea, kuna mahala tunaweza tukaelekea. Kwa hiyo nadhani imekuwa ni kauli ya matumaini sana kwa wanamichezo, imekuwa ni kauli ya matumaini pia hata kwa wapenzi wa michezo wa kawaida.
Coutinho, ni kuulize swali moja. Inawezekana mama amegusia mfuko kutengwa ambao utakuwa unawekwa hela kidogo kidogo zitakazokuja kusaidia maandalizi ya moja kwa moja kwa timu zetu. Bado wadau wamekuwa na malalamiko ambayo pengine unatamani kuifikishia serikali. Unatamani kumwambia nini Rais Samia kama atasikia hicho unachozungumza, ili kuendelea kuboresha na kuweka mkazo zaidi na kile ambacho naamini ni changamoto ya moja kwa moja kwenye soka la Tanzania kwa hivi sasa?
Kwanza Priska, nianze kwa kusema kwamba mimi binafsi nafurahi, sio nikiona kiongozi wa nchi akiwa anazungumzia michezo moja kwa moja, na tuseme michezo na burudani, si ndio? Na kwa kiwango kikubwa, na mara nyingi amekuwa akiendelea kuhusia swala la michezo ya wanawake, umeona eh? Labda Priska, kwa takwimu ni kwamba tangu mwaka 2014, sio kiwanda cha michezo ndo kimekuwa kiwanda kinachokuwa kwa kasi zaidi duniani, kina ongezeko la kila mwaka la 5% huko hapo. Kwa sasa hivi kiwanda cha biashara Priva kina thamani ya dola bilioni 500 kwa sasa hivi. Kiwanda cha biashara ya michezo kina thamani ya dola bilioni 500 duniani, umenielewa? Kinategemewa kufika dola bilioni 614 mwaka 2022, yani mwakani. Kwa hiyo ukiangalia kwa rate hiyo, ndani ya mpaka mwaka 2025 kiwanda cha michezo kitakuwa na thamani ya dola trilioni 1.
Sahihi.
Si tuko sahihi, si ndio?
Kwa ndio maana kuna Super League sasa hivi.
Kwa hiyo ukiangalia ongezeko la vitu kama hivyo Priska, manake linasema kwamba pamoja na anachokisema Rais wetu Mama Samia, si ndio? Serikali ni jambo moja, ni jambo jema sana kwamba wanaanzisha masuala kama haya kwa ajili ya kusupport mifuko ni, yani yote itakuwa mifuko, itakuwa kuna, unajua mifuko ni jambo moja, si ndio?
Mifuko.
Lakini naamini mifuko itazaa miundombinu, si ndio? Mifuko itazaa uhusishwaji, tunaita inclusivity, kwa maana ya wanawake na wanaume, si ndio Njenge? Lakini bado inahitaji jitihada zetu za kutosha pia kuweza kusaidia jitihada za serikali.